Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 11 mstari wa 4 hadi 15, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 14 mstari ule 13 hadi ule 21. Baada ya kuyasoma masomo haya, somo la kwanza tunaona kisa cha wana wa Israeli wanatoka nchini Misri kwenda nchi ya ahadi, na wakati wakiwa katika nchi ya ahadi tunaona malalamiko yao, kama wanavyosema Waswahili, njaa haina adabu. Kwa hiyo wakaanza kukumbuka matango waliokuwa wanakula, nyama zile, vitunguu saumu na kadhalika. Kwa hiyo wakiwa jangwani wanamtaka Musa awape nyama, awape nyama. Hesabu ile sura ya 11 mstari wa 13, wanataka nyama jangwani, njaa ina adabu. Lakini katika Injili tunamwona Yesu anawafundisha watu, na inapofika kipindi cha jioni, watu wamemsikiliza, wamechoka, wana njaa. Wanafunzi wake wanamwendelea Yesu, wanamwambia waruhusu watu waondoke, kwa sababu hawataki kuingia gharama. Yesu anawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula wale. Mwinjili Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 16. Sasa hapa tunaona chakula, na kama nilivyokwisha kusema kwamba njaa ina adabu. Pamoja na mkono wa Mungu kuwaongoza hawa Waisraeli kutoka utumwani Misri, bado wanasumbuliwa na kumbukumbu, historia ya vitunguu, nyama na matango. Mtu yuko tayari kuendelea katika hali ya utumwa ili apate yale ya leo na sasa. Hajui kesho, hajui jana yake iliyoteseka, anachoangalia ni sasa. Na hili ni kundi kubwa la watu waliopigika, na ndiyo maana ni rahisi kuwalobu maskini kwa sahani ya wali na maharage, vitenge, t-shirt, wakauza uhuru wao, wakakupa kadi yao ya kupiga kura ili wewe uendelee kwa shilingi 2000 tu ya wali wa maharage au t-shirt. Wanasahau mateso yao ya jana na kesho yao ya watoto wao na vitukuu vyao. Haya yaliyotokea miaka hiyo kwa wana wa Israeli yanaendelea kutokea hata sasa katika kizazi chetu, kwa sababu maisha haya hayatenganishwi na historia yetu ya jana na kesho yetu, tunasafiri nayo. And this is what we normally say, the legacy behind, tunaishi nacho. Legacy yako jana kama ilikuwa mbovu, leo yako haiwezi kuwa nzuri na kesho yako itakuwa nzuri. Kama legacy yako jana ulikuwa nzuri, leo yako itakuwa nzuri na kesho yako itakuwa nzuri, kwa sababu kutakuwa kuna kile tunachosema urithishaji ya yaliyo mema hapa katika haya inawezekana, lakini katika hili tunaona wana wa Israeli wanamjia juu Musa, na Musa anasema, E Mungu, niondolee huu mzigo, nimejitahidi kadri nilivyoweza, niondolee huu mzigo, baki nao. Hesabu ile sura ya 11 mstari ule 14, niondolee huu mzigo, ni mzito kwangu. Watu hawa wana shukrani, wamesahau yote, wanasumbuliwa na kumbukumbu. Leo hata tukienda kwenye jamii yetu wa Tanzania, wengi tunasumbuliwa na kumbukumbu. Hatuamini kwamba Kesho yetu ni nzuri tukifanya maamuzi sahihi leo, tunakuwa na kesho yetu nzuri, kwa sababu watu wengi tunaishi katika historia, hatujawahi kuishi katika uasilia wa mambo, na ndio maana kufanya maamuzi ni vigumu. Na mtihani mkubwa kwa binadamu si tunayofanya shuleni na vyuoni. Mtihani mkubwa wa binadamu ni kuamua hatima ya maisha yake. Na hapa ndio tunaposema kufanya fundamental decision of your life. Hii ni ngumu sana kwa wengi. Kufanya maamuzi sasa na kuwa na U-turn ya maisha yangu, kwa wengi ni vigumu. Ilikuwa kwa wana wa Israeli, lakini Musa kama kiongozi alisimama kama kiongozi katika hali na mazingira haya. Never ever kupoteza a big picture iliyoko mbele yako. Never lose that big picture. Yaani taswira yale mazuri na unachokipigania usikipoteze, hata kama utapitishwa. Narudia, hata kama utapitishwa kwenye uvuli wa mauti. Isaya ile sura ya 9 mstari wa 2. Hata kama utapitishwa katika uvuli wa mauti, usipoteze a big picture in you as a leader. Fight until the end. Katika injili ya leo tunamwona Yesu anawapa watu, anawalisha neno la Mungu. Lakini hapokuwa jioni, wanafunzi wake anamwendea, hao watu wamechoka, waruhusu waende zao ili wasiingie gharama. Yaani wanatafuta majibu rahisi kwa maswali magumu. Yesu anawaambia wasiende, wapeni ninyi chakula wale. Maneno haya ni mazito. Leo katika kanisa letu Katoliki kuna waumini wengi wanatoka wanaenda kwenye nyumba za sala. Sisemi makanisa, nyumba za sala, kwa sababu nyumba hizi zinatambulika kwa majina ya watu, na sisi tunapoelewa kanisa ni la Kristo, sisi ni watumishi tu, tena tusiokuwa na faida. Ukiona kanisa linatambulika kwa jina la mtu, kanisa la Edgar, kanisa sio la nani, ile ni nyumba ya sala, sio kanisa. Kanisa ni la Kristo. Kwa hiyo waumini wetu wengi wanatoka wanaenda katika hizo nyumba za sala zinazojulikana katika majina ya watu, wanaenda kutafuta chakula. Yesu anawaambia maneno mazito sana, mazito sana. Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Means nyie, wewe na mimi tuliopewa dhamana na mama kanisa, tuwalishe washibe chakula bora. Tutumie wakati wetu tuwalishe. Wapendwa, kumwandaa padre ni gharama kubwa, miaka mingi, anajifunza mambo mengi ili awalishe wale washibe. Wewe leo kama ni padre, askofu, walishe wale washibe. Na hili ndilo agizo la Kristo. Wengi wanatoka leo wanaenda katika hizo nyumba za sala kwa sababu hawakulishwa wakashiba kwetu. Hili ni jukumu letu. Yapo mambo mengi ya kuwalisha washibe wale, na hili ndiyo Yesu analosema, wapeni chakula wale. Walipojitazama wakakuta wana visamaki na mkate vichache. Katika hicho ulichokuwa nacho, unapokikabidhi bila kujibakiza, ndiko kitawashibisha wote. Hapa tunakumbushwa pia, hakuna binadamu yeyote anayejua 1 ya 10 ya mambo yote duniani.
Always we are insufficient, hatujajitosheleza, lakini tunapounganisha nguvu tunafikia huo ukamilisho. Kile ulichokuwa nacho unapokitoa bila kujibakiza kitawashibisha watu na utakuwa umetimiza wajibu wako. Na ndio maana tunasema at the end of everything you have done your job. Kama mtumishi tu asiyekuwa na faida, umetimiza wajibu wako. Hili ni jambo la muhimu sana katika maisha. Wape washibe wale. Ndugu yangu uliopewa dhamana na mama kanisa, una jukumu kubwa la kuwalisha wale washibe. Sio mambo ya bla bla tu. Unapokuwa katika misioni yoyote, jambo la kwanza jifunze kwa Musa. Alipokuwa kwenye kile kichaka kinachowaka moto, aliambiwa hapa ni sehemu takatifu, vua viatu vyako. Means what? Hata yale uliojifunza, uliokuwa na ufahamu nao, unapoingia katika tamaduni nyingine ambazo ni tofauti na wewe, kuwa tayari kuvua viatu, manake jifunze. Usiingie na ya kwako ukaanzisha ya kwako ukaharibu kila kitu. Jifunze. And this is the spirit of mission. Unapoenda kwenye mission yoyote, hao watu wanapoishi, hata kama ukifika ukikuta mazingira wanaoishi ni ya ajabu. Swali la kwanza la kujiuliza kama misionari ni hili: kwa nini wanafanya wanavyofanya? Kwa nini wanafanya wanavyofanya? Hili ni shule, hii ni darasa tosha. Jifunze, baadaye utagundua mengi, alafu utakuwa na nafasi ya kuwasaidia kwa ufahamu uliokuwa nao. Don't go there and impact them your knowledge. Watakaa pembeni, watakusanifu, ukiondoka wataendelea na maisha yao. Na ndiyo maana katika sehemu nyingi za misioni unashangaa umisioni watu wamekaa pale umisionari miaka 50, lakini watu hawakuacha mila na desturi zao ambazo ni mbovu, kwa sababu ulifika kule ukawanegate na wao wakakunegate, yani wakakuweka pending yani, alafu ukaendelea mambo yao ukaondoka, wao wakaendelea na ya kwao. Unapofika vua viatu, vua ufahamu wako, vua your masters degrees and PhD, go to the class, jifunze nao. Na swali ni hili, your research problem ni hili, why are they doing as they are doing? Kwa nini wanafanya wanavyofanya? Hiyo ndio swali la kwanza katika utafiti wako, na hapa utazama katika ukweli na utafahamu ukweli, na ukifahamu ukweli utakuwa huru na utapendwa. Nalisema hili out of my experience, nikiwa Masaini kule nilivua viatu, nilikuwa kama wao, nimejifunza mengi kwa muda mfupi, na kokote napopita I was part and parcel of their life. Hata leo najisikia furaha hapa nilipo. Vua viatu, wape chakula. Mambo tunayojifunza ni mengi sana kwa muda huu tunaojiandaa katika maisha yetu kama padre, philosophy yote, theology, ni mambo mengi, na unapoenda kwenye field unatumia kidogo sana. Kwa nini unatumia kidogo? Kwa sababu ukitaka kuvua viatu, ukivua viatu baadaye ukishawaelewa hayo unayajua sasa ndiye anakuwa surprise kwao, ni mshangao kwao. Chochote unachoongea ni mshangao, kwa sababu uko kwenye behewa lao, unasafiri nao, watakuelewa. Ndugu yangu, kila mmoja wetu ana kwa kuanzia. Tunapoongea uinjilishaji mpya, una maana hii, anzia pale ulipo wewe, kama anzia pale ulipo, kama ni kwenye family level, anzia pale, anza kuinjilisha. Kutoka pale enda kwenye jumuiya yako, kutoka kwenye jumuiya kwenda kwenye gango, parokia, jimbo na kadhalika. Anzia pale ulipo. Ni ngumu sana, ni rahisi kwenda kuinjilisha maeneo ambayo hajawahi kumwona Kristo wala hajawahi kusikia habari za Kristo. Ni vigumu kwenda kuinjilisha Maeneo ambayo walishamjua Kristo, lakini wakati fulani mtu fulani alienda pale akaharibu, alafu wewe uende kuwaletea habari njema. Na uinjilishaji mpya tunaoona katika miaka hii ya imani katika kanisa letu mahalia la Tanzania lenye umri wa miaka 150, sehemu nyingi za uinjilishaji walishaumizwa. Kwa hiyo unaenda kumleta Kristo mahali walishamjua ameumizwa. Katika maeneo haya inakubidi uvue viatu vyako, na swali ni lile lile, research problem, swali la utafiti, kwa nini wanafanya wanavyofanya? Na kuanzia pale utakuja na majibu mengi, kwa sababu utatembea nao, na hili likifanikiwa, uinjilishaji mpya ni rahisi, na jumuiya zetu ndogo ndogo zitakuwa na uhai mpya, kwa sababu tutasafiri nazo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi siwezi kuwachukulia watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Hesabu ile sura 11 mstari wa 14. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ya kukuona wewe kwa wale wote ninaokutana nao. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Jumatatu njema, lakini zaidi mshirikishe mwenzako habari hii njema. Share, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.